Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.
Wa Azam FC. Tupige naye story mbili tatu. Kwanza anajisikiaje kupata sare dhidi ya Simba? Mara ya kwanza bao la kwanza linafungwa alisema imeisha, lakini haikuisha kama alivyokuwa ametarajia.
Sio matokeo mazuri sana ambayo tulihitaji, lakini ndio yaliyopatikana. Nguvu nyingi sana imetumika. Wachezaji wamepambana vya kutosha, basi inatosha, ndio iliyopatikana, hakuna ambacho unaweza kusema tena.
Azam FC mlitangulia kupata bao, hii iliwapa nguvu kiasi gani? Sehemu ya management kuona wachezaji wakipambana.
Ilitupa furaha na tuliona mipango inakwenda sawa sawa, kwa sababu ukipata goli la mapema mnatengeneza kujiamini sana kwenu na mipango inaweza kaenda sawa sawa. Kwa hiyo mambo yalikwenda vile. Inawezekana kama tusingepata ile goli la mapema mechi labda ingekuwa ngumu kwa muda mrefu sana kwetu, lakini ile goli likawabadilisha hata wao, na mipango yao nayo ikawa ni kukimbia kwenda mbele, unafahamu. Na kama tungekuwa sawa sawa kipindi cha kwanza tungeweza kupata magoli mengi sana, kwa sababu waliingia kwenye mtego mara nyingi sana. Tulipata nafasi nyingi sana za counter attack ambazo hazikufika mwisho. Pasi moja ya mwisho na kwa sio nzuri ndio wanapotea, lakini waliingia kwenye mtego mara nyingi sana. Kwa hiyo ikitokea mazingira kama hayo hakuna cha kufanya.
Nafasi ya ushindi kwenu uliona zaidi ya sare?
Ya kweli ilikuwa tulitakiwa tushinde mchezo. Tulitakiwa tushinde mchezo kwa sababu mipango ilikwenda sawa sawa kwa asilimia kubwa ya mchezo, kila kitu kilikuwa sawa sawa.
Na changamoto ilikuwa wapi?
Lakini ilikosekana pasi moja au mbili za mwisho ndio zile ambazo zilikuwa zinakosekana kwetu leo. Hilo liko nje ya uwezo.
Zidane Sereri, mmoja kati ya wachezaji wadogo lakini wanafanya vizuri kwenye klabu ya Azam FC tangu ameingia dirisha dogo la usajili. Unaweza kuzungumzia?
Ana prove kile ambacho sisi tumekiona kwake, investment ambayo tumeweka kwake, na anafanya mapema kile ambacho sisi bado hatujakitarajia, kwa sababu sisi tulikuwa tunamhesabia huyu mchezaji wa kuanzia msimu ujao. Sasa hivi azoee tu, lakini anatushangaza kwamba anafanya vitu vikubwa sana mapema tofauti na ambavyo sisi tuliwaza kwake.
Mashabiki wa Simba wanatamani kumuona Faisal kwenye kikosi chao na anasema huyu ametufunga leo, lakini ameonyesha kiwango kizuri leo, lakini huyu ni mchezaji wetu. Hili unaweza kulizungumzia?
Hakuna shabiki ambaye hapendi kumwona Faisal kwenye timu yake. Hakuna ambaye hapendi. Kwa hiyo wao ni kama wengine wanaojilamba lamba huko. Wako wengi tu, sio peke yao. Wako wengi, mashabiki wa Wydad, mashabiki wa Kaizer.
Wanajilambalamba kwamba wanatamani.
Ya, mashabiki wa Kaizer, mashabiki wa timu nyingi, Mamelodi, yani mashabiki wa timu nyingi sana wanamtamani Fei.
Na kuna tayari kuna ofa ziko mezani,
Lakini mwisho wa siku ni wa kwetu na tunapambana nao.
Tunatamani tunaweza tukamuona labda Faisal yuko sokoni.
Haiko sokoni, hatujai kumweka sokoni Faisal sisi. Haiko sokoni.
lakini hakuna mchezaji asiyeuzwa.
Watakao wanaomhitaji kitu gani waje nacho?
Kwa hiyo wavumilie tu, yani wasije. Yani wao wanamhitaji Faisal, wavumilie tu kwa kwao na maisha yao.
Azam FC haiko tayari kumuuza Faisal.
Huyo sio wa kwao. Yani ni sawa na mtu unamtamani mke wa mtu mwingine. Mtamani wa nini sasa? Hata kama una wewe ukaa na mke wako, kama ulikosea kuoa basi ile pambana na hali yako. Yule sio wa kwetu tunaye, wewe kama unamtamani vumilia huko, atosha. Yani wala si apokee ofa ya mtu yoyote.
Zaka kazi,
Zaka za kazi, kabla ya mchezo kulikuwa na mambo mengi yalikuwa yanazungumzwa, hasa Azam kuhusishwa kama ni tawi la Simba.
Mambo ya ngoja labda nikwambie kitu kimoja, Mambo ambayo yanazungumzwa baada ya mchezo huwa yanakufa mchezo ukishafanyika.
Umetoa ufafanuzi mara nyingi sana, matokeo ya namna hii pengine yanafafanuzi gani?
Mchezo umeshafanyika, ameshakufa. Tutazungumza yaliyotokea ndani ya mchezo sasa. Yale yaliyozungumzwa kabla ya mchezo tena sasa hivi hayana nafasi.
Tafsiri pengine ya matokeo haya kwa upande wa Azam na jinsi ambavyo mmecheza.
Matokeo kwetu sisi matokeo yameturudisha nyuma kidogo, kwa sababu tulitaka tushinde ili tupunguze pengo kati yetu sisi na walioko mbele yetu. Maana yake hapa hatujapunguza chochote, hatujapunguza kikubwa sana. Kwa hiyo hatujafurahia hii sana.
Zaka, pengine kwa hiki kitu ambacho nakizungumza, kama mngepoteza pengine maneno yangeendelea kuzungumzwa kwamba umeona sasa Azam amefungwa.
nafasi ya pili imekuwa ngumu kwa upande wenu.
Hiyo hatuna control nayo. Pengine hatuna control nayo. Wala si hatufanyi kazi kwa ajili ya pengine. Kilichofanyika uwanjani kimeonekana, inatosha. Asanteni sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.